We call it a humble beginning, eh? Never ever despise a humble beginning. Mwanzo mdogo, eh? Mwanzo mdogo ni kitu cha maana zaidi na italingana vile pia mwenyewe utaendelea from there. So guys, usiwahi dharau mwanzo mdogo. Hmm? Welcome, welcome to DMK Favoured YouTube channel, guys. I hope you are doing fine. I hope you are doing good. Mungu amekuwa mwaminifu kwenyu kabisa kabisa. I also appreciate guys for the doings of the Almighty God. Nashukuru sana na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake. So guys, God is good always and each and every time God is good. Sasa Wambui, I can see you have done a very great move, eh? And this one shows clearly wewe ni nani katika maisha. Cause unajua mtu mwenye anataka kujipanga hangojei apate vitu zote pamoja ndio aanze kujipanga, but umeshaonyesha already you want to focus on your life, eh? Na ni kitu ambayo ni ya muhimu sana kabisa kabisa. Each and every time napendanga sana nikikuja hapa niki encourage a person, eh? Nikimpatia words of encouragement, eh? Kumwambia kwamba there is another time, there is another day for you to live, eh? Na kufanya mambo makubwa ambayo Mungu amekuwekea mbele mbele yako. Wambui, you are a true definition of what we call a blessed person. Hmm? Wewe ni true definition ya mtu mwenye ambaye tunaweza ita blessed person, eh? Umebarikiwa na umebarikiwa kabisa, na nataka kukwambia kitu moja ya kwamba hiyo hatua yenye umechukua, kile kidogo chenye ulipata umeonyesha vizuri sana, na pia umeonyesha Mungu ya kwamba unaweza kukitumia kwa njia ambayo inafaa. And I'm happy for you for that great move yenye umeweza kuchukua. Continue, continue, continue with that move. Umefanya kitu cha maana sana, shikilia hapo, kongole, kongole, kongole. Sasa nimeona you have tried your best. You have tried your best. Nimeona already uko na kitanda pale, at least unaweza ita mahali pa kuwekelea kichwa, mahali pa kupumzisha akili. Hmm? Wakati umetoka shughuli zako unarudi mahali pa kutulia. Nimeona mpaka tu vyombo uko nazo kidogo tu chache hapo hivyo. Mimi kama DMK naweza taka kukufanyia ka kitu kadogo pia, cause unajua siwezi sema niko na kitu kubwa ya kufanyia, but naweza taka kufanyia ka kitu kadogo pia. So it will be good pia, my fans, I want your support. I want your support. Kama mtanikubalia, mnikubalie tushikane pamoja tufanyie Wambui ka kitu, cause kwa hiyo nyumba yake nimeona vizuri sana, ni kitanda ako nayo, anahitaji vitu kama tuseme vitu kama vyombo, hana vyombo pale kwa ile nyumba, hata kiti. Hmm? Wambui anahitaji mpaka hata kitu kama kiti kwa hiyo nyumba, at least mahali penye anaweza kaa, si kwa kitanda tu pale, anahitaji ka kitu kama kiti pale, alafu pia kitu ya kupikia. Mnaona kwa nyumba pia, kwanza msichana kukosa kitu ya kupikia kwa nyumba hiyo inakuwa ni headache kidogo, so anahitaji kitu kama kameko. Akiwa na kitu kama kameko pale, at least atakuwa anafanya nini? Anapikia kwa hiyo kameko, kitu kama sufuria, vitu kama hizo. So I think it is good we do something for Wambui, tuweze kumcontributia ka kitu at least apate ili aweze kuendelea kujikimu kimaisha pale mbele, na najua kwamba Mungu atazidi kumfungulia njia pale mbele mbele kidogo, tujue vile mambo itakuwa. Na ningependa tu niweze kumpigia simu Wambui atuambie anaendelea namna gani, alafu pia atuambie kama sisi kama mafriends anaweza taka kukue namna gani, namna gani, namna gani. So guys, just hold on like that. Let's see vile Wambui atatuelezea hapa hivi kwenye simu, tujue vile mambo itakuwa. Tujue vile mambo itakuwa.
To copy this tune.
Wambui, Wambui.
Yes.
Sasa, how was your day?
Poa sana. Great.
Pia mimi nimekuwa fine. Si unajua ni nani?
DMK.
Ah, hiyo hata nilikuwa nimejua sikubahatisha. Sasa Wambui, mimi nimekuwa nikigo through your video na video yenye nimepitia ni hii ya mwisho, si ndio? Yenye nimeona umejaribu kujipanga.
And let me tell you one thing, Wambui. Your future is bright.
Amen.
And you are a great girl with great mind. And you are destined to greatness. Hiyo ndio nataka kukwambia.
Hallelujah. Thank you.
Sasa mimi ningependa mimi kama DMK uniambie mimi DMK na pia mafans wako wale wengine pia, ungependa at least tuweze kukufanyia ka kitu gani at least? Kwa unajua ni vizuri mtu kujiongea.
Okay.
Kwa mimi nasemangu kweli by the way. Unajua sisi wanadamu tunakuanga hapa kwa sababu ya kushikana, unaona, na kusaidiana. Na whenever ninaona ya kwamba mtu anahitaji mkono wangu ama shoulder to lean on, kama niko hapa niko na hiyo uwezo wa shilingi 10 niko sawa, naweza msaidia nayo, unaona. So ningependa tu at least uniambie na pia at least ujue, tuweze kujua at least mimi unataka kitu gani. Kama tutaweza kwa hiyo, tutaweza kusaidia kwa hiyo pia, na kama hatutaweza hiyo, tutaweza kwa ile yenye tutawezana nayo.
Okay.
Yeah.
Kuna place niko sahii kidogo, nikupigie after 2 minutes kiasi tu.
Kiasi. I was doing this because nilikuwa nataka niweze kuongea na watu wangu.
Mhm. Okay, naelewa.
So hata kama Hata kama utaielezea tu kwa dakika moja haraka haraka, it will be good.
Nataka nitoke place niko alafu niku call.
Okay, no problem eh.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
15 minutes later. 2 hours later. 3 hours later. 7 hours later. 8 hours later. Approximately 10 hours later.